Sasa tuende moja kwa moja hadi kule maeneo ya Kilifi, nyumbani kwao Lofty Matambo, muhariri wa NTV, na ni kwamba mabingwa tetezi wa dimba la kuchangisha fedha la kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza katika familia maskini ili kulipa karo ya shule katika kaunti ya Kilifi, Club United walihifadhi kombe lao baada ya kuishinda Homeboyz mabao 5-4 kupitia mikwaju ya matuta, hasa baada ya sare tasa ndani ya muda wa kawaida. Shirika la Bendera Heart for Change likishirikiana na lile la Green Light Community pamoja na wanafunzi wa zama wa shule ya upili ya Lutisangani ndio walianzisha mpango huu wa kuchangisha fedha kupitia kandanda katika eneo bunge la Kilifi Kusini. Mshirikishi wa mpango wenyewe Ruth Wilson Charo alisema kuwa tangu mwaka 2013 hadi sasa wamewasaidia watoto 85. Kwa sasa watoto ambao wanahitaji msaada wa dharura ni 49. Baadhi ya wanafunzi wa zama walioshiriki kwenye mpango huu mzima ni mwanahabari na mhariri wa NTV idara ya Swahili Lofty Matambo, mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chunga, afisa wa IPOA Janji Nzomo, mwalimu Morris Chiguba sambamba na wengineo wengi.
Teams zile za referee tutatafuta wenyewe, lakini kitu kikubwa ni kwamba teams zicheze pale zinakomea kwa referee, huko tutasaidiana.
Sawa.
Sasa ma MCAs, kama ni kitu kinaweza pitishwa kwenye bunge, tafadhalini pitisheni kwamba kila mwaka tupate funding ya hizi timu zetu zifanye nini, ziwe zinaweza kucheza.